Habari za saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tuko na mwendelezo katika shamba letu hili ambapo tunapanda zao aina ya nyanya. Na katika kuandaa shamba letu kama unavyojionea, kwanza kabisa unatakiwa ufanye fumigation katika shamba lako ili kuweza kuondoa au kuua wadudu ambao wanaweza wakawepo ndani ya shamba lako, lakini pia kufanya usafi wa kuondoa vumbi ili shamba lako liwe safi, kuepukana na magonjwa pamoja na wadudu. Na kama unavyojionea, huu ni mche wa nyanya, na wakati unataka kupanda mche wako katika matuta haya, cha kwanza kabisa utatakiwa uchimbe mashimo madogo madogo, ambayo baada ya kuchimba mashimo haya unatakiwa uweke mbolea ambayo tumeichanganya na maji. Mbolea hii ni mbolea ya Otesha. Tukishaweka mbolea hii ya Otesha, ndipo utatakiwa uweke mche wako. Ukishaweka mche wako, baada ya siku ya tatu kutokea siku ya kupandikiza, utatakiwa upige mbolea nyingine inaitwa Calcinit. Baada ya kupiga Calcinit, utapiga dawa ya kuondoa ukungu, ambayo dawa hii utatakiwa upige katika shina la mmea uliootesha. Angalizo, usipige kwenye majani. Utakapopiga kwenye majani, unaweza ukasababisha miche yako kuungua na dawa, kwa sababu miche bado inakuwa ni michanga. Na leo ni siku ya 7 tokea tuoteshe miche yetu, na tumeweka mbolea ya kupandia. Mbolea ya kupandia ambapo kiutaratibu unatakiwa uzungushe nusu duara katika mche wako ili uweze kuweka mbolea hii. Na unapoweka mbolea hii, hakikisha unamwagia maji mengi ili mbolea hii iweze kuyayuka vizuri na iweze kufanya kazi vizuri. Okay, habari za saizi mtazamaji wa 3D Online TV. Na sasa tumetimiza wiki 2 tangu kuziingiza nyanya zetu katika shamba nyumba yetu. Na hatua iliyofuata sasa ni hatua ya ufungaji kamba katika kila mche. Lengo la kufungia hii kamba ni kufanya huu mche uweze kusimama kama unavyoona hapa. Tofauti na nje, huwa nje tunachomeka miti, lakini humu tunafunga kamba. Na kama unavyofahamu, miche yetu sasa ipo kwenye hatua inakimbilia kwenda kwenye hatua ya kuanza kuonyesha ishara ya vile vieleni vya maua. Hivyo basi, mtazamaji wa 3D Online TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu ili ujifunze vitu mbalimbali vinavyotokana na kilimo. Na hapa mche wetu kama unavyouona unapata maji kwa siku mara moja. Tunamwagia maji only asubuhi tu. Na sababu tunamwagia ya kumwagia maji asubuhi, mara nyingi mchana kunakuwa na jua kali sana, na hivyo mche unakuwa una uhitaji mkubwa sana wa unyevu. Na tunapomwagia asubuhi, maanake unauambia mche uwe unaishi katika mazingira mazuri, hata jua linavyopiga kwa kiwango gani, hata joto likipiga kwa kiwango gani, basi mche wetu unaendelea kuwa katika hali nzuri. Mpaka mche unafikia hatua hii, umeshapata mbolea kadhaa, lakini pia tumeshapiga dawa kadhaa. Habari za muda huu mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo katika mwendelezo wa kuhudumia shamba letu ambapo nyanya zetu zimeshafikia wiki ya 3 na tayari tumeshazifunga kwenye kamba. Lengo la kufunga kamba hizi ni kuweza kuisimamisha miche yetu, na kwa hatua hii ambayo imefika, miche yetu imetimiza wiki ya 3 tokea tuiingize shambani, na ni miche ambayo tayari imeshaanza kuweka eleni ambazo za kuweka maua, yani kiufupi imeshaanza kuweka maua. Wewe mtazamaji wa 3D Online TV, tunapenda tukupitishe katika shamba letu ili uangalie ni namna gani mimea yetu inavyokwenda vizuri. Na katika hatua hii, ewe mkulima na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, na hata wewe ambaye unafikiria kuanza kujifunza juu ya kilimo na hasa kilimo biashara, kilimo Ambapo tunalima katika shamba nyumba, unatakiwa ufanye vitu vifuatavyo kwa hatua hii. Kitu cha kwanza ni kuweka mbolea ambayo mbolea hiyo inaweza kusupport vizuri ukuaji wa maua kama unavyoona hapa. Unahitajika uweke mbolea, na sisi tumeweka mbolea. Na unapohitaji kuweka mbolea ni lazima upime sentimita 5 kutoka kwenye shina. Habari za muda huu watazamaji wa 3D Online TV, na leo tunaendelea na zoezi letu la kuhudumia miche. Kama unavyojionea, tupo katika zoezi la upigaji wa mbolea, na hii ni mbolea ya kwenye majani au booster. Mbolea hii ina virutubisho vingi vinavyowezesha mimea yetu kuwa bora zaidi. Mbolea hii ina virutubisho kama balon, ina calcium, ina potassium, lakini pia ina phosphorus. Mbolea hii inarutubisha maua na matunda, lakini pia inaboresha ubora wa majani katika mimea yetu. Mtazamaji wa 3D Online TV, na mbolea hii inapigwa baada ya kuweka ile mbolea yetu ya kurutubisha maua na matunda. Na mbolea hii tunaopiga hapa ina phosphorus, ina calcium, ina potassium, ina zinc na ina virutubisho vingi vya umuhimu ambavyo vinatakiwa viwepo katika mmea, hasa kwa kipindi hiki ambacho yanaweka maua. Mpenzi mtazamaji, tunakuomba uendelee kufuatilia vipindi vyetu, na kwa awamu hii, kwa kipindi cha somo letu hili tunafungia hapa, lakini ukisubscribe utaona hatua zinazofuata za uwezaji kuzaa matunda mpaka hatua ya uvunaji.